Habari na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Benson, naomba ukaribu sana. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana makamu mwenyekiti. Waheshimiwa wanahabari, kama ambavyo ameanza makamu, na mimi niungane naye niwashukuru kwa dhati. Kazi hii ni yetu, jambo hili ni la Watanzania na nyie ni Watanzania, na tuwashukuru kwa sababu mmelichukua hivyo. Kupitia nyie Watanzania wasie Dar es Salaam wanajua nini kinaendelea na wataendelea kujua. Asanteni sana. Lakini nirudie pia alichosema makamu. Cha kwanza ambacho mimi nataka niongezee pale, niwapongeze na niwashukuru Watanzania wote kabisa, wanachadema na wasie wanachadema, kwa namna ambavyo wamejitolea. Amesema Mheshimiwa Nyalandu na nilisema jana, tumepata hukumu ambaye haijawahi kutokea. Haiwiani viwango vya faini na vya vifungo. Hauwezi kuwa na kiwango cha kifungo cha miezi 5 chenye faini ya milioni 10. Uwiano huo haupo, lakini tunajua sababu. Pamoja na mambo hayo ya kutwikwa mzigo mkubwa wa kulipa fedha, wakijua sisi hatuna fedha za kwenda kuchota hazina wala kwenye ofisi ya chama, wakajua hawa watu wataozea gerezani au watakaa miezi 5 gerezani. Ni washukuru wa Tanzania na wanachadema kwa namna ambavyo wamepigana hii vita. Amesema makamu, na mimi nirudie, si jambo rahisi Watanzania wanayechanga buku moja moja, wanayechanga mia mia kwa muda wa masaa 24 na hayajafika, sababu jana hukumu imetolewa imeisha kutolewa saa 11 jioni, haijafika saa 11 ya leo ili tufike masaa 24. Tumeweza kuchanga, watu wameweza kuchanga milioni 234,469,000. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunasema asanteni sana Watanzania, asanteni sana wanachadema. Hiyo tu kwanza. Na amesema makamu, na nirudie, kwa sababu hela bado haijatosha kiwango cha kwenda kuwatoa wote, tumeamua tuanze kuwatoa kwa mafungu. Naomba Watanzania tuwadhihirishie hawa watesi wetu kwamba tuna uwezo wa kupigana hii vita ya kubambiziwa kesi na kupewa faini kubwa, ili kesho asubuhi tuwe tuna uwezo wa kwenda kuwatoa wote pamoja waweze kurejea uraiani na kuendelea kufanya kazi ya kutafuta demokrasia. Kwa tumebakiza bado kuna hela ya kuchanga. Tunawaomba sana sana tuendelee kuchangia. Vita hii ni ya kwetu, hatuna mahali pa kwenda kuchota fedha ili tuweze kuwatoa, na tunawashukuru Watanzania wameona hii kazi ni ya kwao. Kwa mia mia zetu, kwa bukubuku zetu, kwa 300 na 200 tutaweza kuwatoa. Tumepiga vita kubwa sana, tumefika milioni 200 kati ya milioni 320 tunazohitaji. Maana yake tulikobakiza ni kudogo kuliko tulikotoka. Kwa karibuni tuendelee kuchangia. Sasa kulikuwa na shida kidogo kwenye kuchangia kuanzia jana. Maana yake tulianza jioni ile, hatukuwa na laini ya simu ya kuweza kuchangisha, tukatumia laini za kawaida za simu ambazo zimetusaidia kwa kweli, mkachangia kiasi hicho, lakini zilikuwa zinajaa, inabidi zipakuliwe, na ikipakuliwa inasubiri tena mpaka kesho yake tarehe ibadilike ndio iweze kuwa na uwezo mwingine. Lakini tumesajili namba ya simu ya chama, namba ya simu ya chama ambayo ina uwezo mkubwa wa kuchukua fedha. Kwa niiseme, na naomba niiseme kwa vizuri, ili sasa pamoja na zile namba zingine zote zinazotumika na namba hii itumike, na jina la laini hii ya Voda ni Chadema. Ukituma hela itatoka jina Chadema.
Namba hiyo ni ipi? Namba hiyo ni 0744 0744 44 69 69. Ni namba rahisi. Jina ni Chadema. Namba ni 0744 44 tena 69 69. Ni namba rahisi. Jina ni Chadema. Namba hii ina uwezo mkubwa wa kuchukua fedha. Ina uwezo mkubwa wa kuchukua nini? Fedha. Kwa hiyo tunategemea tukitumia hii namba pamoja na zile namba zingine mpaka kesho tutakuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuwatoa viongozi wetu wote. Na akaunti ya benki tulishasema toka jana, tulishasema toka jana. Embu nipe ilivyo. Najua kwamba pale kwenye J, lakini lazima niitaje yote. Ni ngapi? Ni 0
1 1 1
Endelea.
0 1 1 0 8
0 0 0 1 J 1 0 8 0 1 0 0 600.
Yes. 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 600. Okay, sasa kuna kitu ambacho tutaka turekebishe hapa kwenye akaunti ya benki ambacho kimesumbua watu wengi, na bahati mbaya sikuwa nimekiandika, ndio maana nauliza. Watu wengi walikuwa wakitumia ile namba ya benki ya CRDB. Kuna J pale ni 01, alafu kuna J inaendelea. Kwa mtu akitumia simu akiandika J inamkatalia. Kwa J badili yake unaweka moja. Kwa badala ya akaunti ya benki kuwa 01 J inafuata 10 80 100 600. Badala ya J ondoa J weka moja. Ondoa J weka nini? Moja. Kwa ukiweka moja akaunti itakuwa hivi. Itakuwa ni 0 1 1 1 0 8 0 1 0 0 6 0 0. Itakuwa hivyo. Kwa haitakuwa na J, kwenye J utaweka moja. Inaendelea kama kawaida. Na inakuwa haikatai. Lakini ndugu zanguni, sisi tunawaomba, hii ni sawasawa na msiba, na msiba huu wa kidemokrasia ni wetu wote. Tunawaomba sana wanahabari msituchoke, tunaomba sana Watanzania msichoke, tunaomba sana wanachadema msichoke. Hii kazi ni ya kwetu. Tunachokifanya leo hapa, tulichotendewa jana, kinaweza kutendwa kwa mmoja yoyote kati yetu, awe mwanahabari, awe mwananchi wa kawaida, au mwanachama wa Chadema, au kiongozi wa Chadema. Kitakachotuokoa, hirizi ya ukombozi wetu ni umoja wetu. La yoyote likitokea tulione ni la kwetu. Mnajua katika historia kuna wanahabari ambao wamepata madhira yanayofanana na haya. Kuna viongozi wa vyama vya siasa kama hawa wamepata haya madhira. Kuna raia wa kawaida tu, wafanyabiashara wamepata madhira. Kwa madhira haya ambayo tuyachukue kwamba ni ya kwetu, na dawa yake ni umoja, na umoja wetu ni kumsaidia mwenzetu, iwe kwa mchango, iwe kwa kusema au kulia pamoja, ili tuweze kupona. Niwaombe tena sana, niwaombe sana baada ya shukrani, tuwaombe tumalizie hii kazi. Tumalizie hii kazi, haijaisha. Bado tuna kazi ya kuchangia. Tuna zaidi ya milioni 100 inatakiwa bado ili tuweze kuwatoa wote. Tumefanya kazi kubwa, bado kazi iko mbele yetu. Tunaomba sana, karibuni tuendelee kuchangia ili tuwatoe.
Namba hii mpya ambayo tumeitoa yenye uwezo mkubwa na namba za zamani ambazo zilikuwepo pamoja na akaunti ya benki, tukizitumia zote kwa pamoja tunaweza kumaliza hii kazi bila shida, na tukamaliza hii kazi kesho tukienda kuwatoa. Nawashukuru sana. Hii namba ya simu ya Voda hii, jina tumesema Chadema, lakini naambiwa kwamba ni Chadema HQ. Kwa ukituma itakuletea Chadema HQ, maana Chadema makao makuu. Kwa hilo ndo jina la hiyo namba. Kwa hiyo namba ni ile ambayo nimeisema. Nawaomba sana tuchangie. Hatuna fedha, vyuma vimebana, lakini kutoa sio utajiri, ni moyo. Mmeshatoa, tutoe tena. Tusihesabu nimetoa mara ngapi, tutoe, tutawatoa. Asanteni sana.
Nawashukuru sana ndugu viongozi. Kama ambavyo tumeshasema, tulikuwa na jambo moja. Sidhani kama kutakuwa na maswali au yapo. Haya, swali lako.